Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC. Leo hii kama ambavyo nimekujuza, tupo hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari St. WILBALDA, na lengo kubwa hasa lililotuleta hapa kuhudhuria mahafali ya 8 ya vijana wa form 4 ambao wanahitimu mwaka 2025. Ambatana nami sambamba nikupeleke ukaone vitu gani vimeandaliwa. Ni kuna mambo mengi mengi yameandaliwa hapa ndani ya shule hii ya sekondari St. WILBALDA. Kuna michezo mbalimbali, lakini kuna hotuba mbalimbali zitatolewa, kuna taarifa mbalimbali za shule zitatolewa hapa ndani ya viwanja hivi vya shule ya St. WILBALDA. Na nikupeleke moja kwa moja ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV kwenda kujionea na kupata burudani, lakini vile vile kuelimika. Kama ambavyo unajua TRC Mzundu TV ni kisima cha maarifa. Twende ukajionee.
Shule hii ilianzishwa mwaka 2015 kama nilivyotangulia kusema, na imeanzishwa na shirika la masista wa mama yetu wa Usambara, The Congregation of the Sisters of Our Lady of Usambara, KOLU. Wako pale wameshajitambulisha. Shule hii imepewa usajili wa namba 4932 na masista hawa ndio wamiliki na wasimamizi wa shule hii, na shirika letu lipo jimboni Tanga na makao yake makuu yako Korogwe kwa Mndolwa. Karibuni sana Korogwe kwa Mndolwa. Mkuu wa shirika la masista wa mama yetu wa Usambara ndiye msimamizi wa shule hii ambaye pia ni meneja. Anaitwa Sister Servatrix Joseph Shemahonge. Moto wa shule ni elimu kwa ushindani, maadili na kujitegemea. Kwa Kiingereza tunasema education for competence, moral and intellectual virtues. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu sana kwani maendeleo ya shule kitaaluma ni mazuri na yanaridhisha. Hii inadhihirishwa na matokeo mazuri ya mtihani wa taifa NECTA kidato cha 4, kwani miaka miwili mfululizo 2023 na 2024 wanafunzi wetu walipata daraja la kwanza na la pili, yaani division 1 and division 3. Hakuna division 1 and division 2, hakuna division 3, 4 wala 0. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Juhudi za kufanya vizuri kitaaluma zinaendelea pia mwaka huu 2025, kwani walimu na wanafunzi wetu walifanya vizuri kwenye mitihani ya Moko, Kasau, Seipam na Takasu. Hii ni ishara nzuri yenye matumaini ya kufanya vizuri zaidi kwenye mitihani ya taifa. Katika swala la nidhamu, wanafunzi wetu wanaendelea kujitahidi kufuata sheria za shule na taratibu zote. Hii ni pamoja na kuheshimiana, kupendana, kusaidiana kama watoto wa mama mmoja. Tunaishukuru sana kamati ya nidhamu, bodi ya shule, walimu na walezi wote kwa kuimarisha nidhamu hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wapendwa wazazi na walezi kwa kutuamini na kuwaleta watoto wao hapa shuleni. Nasi tunamuomba Mungu aendelee kutupatia nguvu na afya ili tuendelee kuwasaidia kufaulu vizuri kimaadili, kitaaluma na kiroho ili waweze kuwa raia wema wanaokubalika katika jamii. Aidha, tunawashukuru sana wazazi kwa michango yao ambayo imekuwa chachu kwa maendeleo ya shule kwa ujumla, hasa ujenzi wa viwanja vya kuanika nguo na manunuzi ya mashine ya kusaga na kukoboa. Wazazi, asanteni sana, Mungu awabariki. Ndugu mgeni rasmi, Licha ya ukarimu wa wazazi na walezi katika kufanikisha maendeleo tajwa, bado shule yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo: bwalo la chakula lililopo karibu na jiko, nyumba za walimu ikiwepo nyumba ya masista, jengo la utawala administration block kono kama mlivyofanya kwa hayo yaliyopita. Sasa nigeukie watoto wangu wa kidato cha 4. Nimeongea nanyi kila siku, lakini leo nimepata fursa ya namna ya pekee kuwapongeza tena na kuwakumbusha yale yote ambayo tumeongea. Kwanza, hongereni sana kwa harakati hizi na mapambano mpaka mkafika mlipo. Hongereni sana, sio kazi ndogo. Elimu na maadili mliyopata hapa yawasaidie maishani. Maadili tuliyowapatia hapa tumeyajenga kutoka kwa yale ambayo mmepata kwa wazazi wenu. Tukichanganya maadili ya wazazi wenu na haya tuliyoongeza kutoka hapa, yote yawasaidie wapi? Semeni kwa nguvu, yawasaidie wapi? Isije wazazi wamefanya kazi bure na sisi tumefanya kazi bure. Msikubali kutekwa na ulimwengu, bali muuteke. Msikubali kutekwa, bali muuteke. Tunajua utandawazi upo na una faida na hasara zake. Hivyo ninyi kama wasomi wa St. Wilbalda, onesheni jamii kwamba mmeelimishwa namna ya kujiepusha na matumizi hasi ya mtandao, kama vile kuposti picha hovyo hovyo. Mtu amepiga kapicha kake ka ajabu ajabu, sijui amefanya mguu anatuma. Hapana, sisi tumeelimishwa ni wasomi, si ndio wanangu? Kuangalia picha mbaya ambayo inavuruga akili yako, usikubali. Vyote hivyo vinapatikana katika mitandao. Sasa usiconcentrate huko. Tumieni mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifunza na kuelimisha jamii. Mkawe chumvi ili muweze kukoleza familia, jamii, taifa letu la Tanzania na dunia kwa ujumla. Mkawe mwanga ili muweze kuangaza familia zenu, jamii, taifa letu la Tanzania na dunia kwa ujumla. Ili angalau hata mama yetu Wilbalda, ili jina ni kubwa sana, Saint Wilbalda. Kwa hiyo umetoka kwa Mtakatifu Wilbalda, uonyeshe. Mkimbieni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye ata. Narudia tena, mkimbieni shetani naye, mkaribieni Mungu naye ata. Mnamkaribiaje Mungu? Kwa kusali na kutenda matendo mema. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kuwakumbusha watoto wangu machache, nikutoe hofu kwamba miaka 4 tulioishi na watoto hawa hapa shuleni wamepikwa wakapikika katika chungu kimoja bila kujali itikadi zao za kidini, dhehebu, kabila, kipato na mengine mengi. Waliishi kama watoto wa mama mmoja, wakisali, wakisoma, wakicheza pamoja na kula. Hii naamini kuwa muda wa kutoa vyeti utakapofika, utawapatia watoto wetu vyeti kwa moyo mkunjufu kabisa, ili kila mmoja awe na kitambulisho cha kuhitimu kidato cha 4. Sista wenzangu kwa majitoleo yao ya hali na mali kuhakikisha kwamba shughuli zote za shule hii zinaenda vizuri kadiri ya mpango wa Mungu na wa shule kwa ujumla. Mungu aipokee sadaka yenu. Amina. Basi pia kwa namna ya pekee natoa shukurani zangu za dhati kwa wote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali na kuja kujumuika nasi kwenye mahafali haya. Hii inaonyesha ni kwa namna gani mnathamini mchango wa St. Wilbalda katika kuwaandaa watoto kufaulu vizuri katika nyanja zote, yaani kitaaluma, kimaadili, Kiroho na mwisho kuwa raia wema wanaokubalika katika jamii. Nilikuwa nikiwaambia watoto wangu mara kwa mara, leo nawakumbusha tu, lakini nimeshawaambia. Siku hii iwe ya baraka na iwe ya faraja kwetu sote. Asanteni sana.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari St. WILBALDA iliyoko kata ya Kabukunje, halmashauri ya wilaya ya Handeni, mimi Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.